Constituency zao naweza kufika kwa haraka sana. Mwezi ujao, Mheshimiwa Majimbo Kalasinga, tutakuwa kule Kabuchai kwa ajili ya hafla kama hizi. Tumesema sisi kama viongozi hapa Western Kenya tuna shida kubwa sana. Mnajua kuna maeneo mengine ambaye tayari wamefanya umoja wao, sasa wametoka maeneo yao wanaenda kutafuta macousins, na sisi hata mandugu hatuzungumzi. Sisi hata ndugu yako mwenyewe huzungumzi na yeye. Na nimesema mimi kama Sifuna, kuanzia leo hakuna ndugu yangu yoyote ambaye nitakataa kuzungumza na yeye, hata akuwe mgonjwa kama huyu Didmus. Didmus, hata tukuwe na tofauti gani na wewe, siwezi kataa kukaa kando yako na tuzungumze kwa ajili ya mambo ya watu wetu hawa. Kwa hivyo tumefika mahali ambapo lazima tumalize hiyo kasumba. Wanasema, "Oh, Sifuna hataki kuonekana na Natembeya. Sifuna hawezi kukaa na Wetangula. Sifuna hawezi kaa na Didmus." Kwa nini? Kama ni kupigana, wacha tupigane tukiwa ndani ya hiyo nyumba, si ndio? Lakini huwezi kuniambia siwezi kaa na ndugu yangu Didmus, you know, kwa hapa nakaa kupasi kweli? Mubungali za kwacha mubungali. Eh? Mubungali mzaka kupasi kweli? Lakini what you cannot tell me is that I cannot sit down with Didmus to discuss issues to do with our region, si ndio? Kwa hivyo nataka tukubaliane ya kwamba wakati umefika na sisi tuweze kuzungumza na ndugu zetu wote. Kama ni kukosana, tukosanie ndani hapo, ndio tuweze kutoka na sisi tuende tutafute makuzo na mashemeji. Ama mnasemaje nyinyi? Mwenya khuwambane, khwikhale khalala fwesi, khulomekho kakefwe, muluwefwe, bakhaulila ta. Basi, mumenipatia hiyo idhini, nitaendelea. Jambo la mwisho ama la tatu, mimi nimezaliwa hapa.